Songa mbele, maafisa wa tawi la Pwani wa shirikisho la soka humu nchini wametaja kuwa Mombasa United haitocheza mechi za mchujo kwani ilifuzu kushiriki ligi kuu ya soka humu nchini msimu ujao. Mombasa United ilimaliza katika nafasi ya tatu kwenye ligi ya Super na hivyo kufuzu kwa ligi kuu ya soka humu nchini msimu wa mwaka 2026 mwaka 2027. Hafla ya kusherehekea kufuzu kwao iliandaliwa na tawi la FKF jijini Mombasa, iliwakutanisha wadau wa soka, viongozi wa vilabu pamoja na viongozi wa serikali ili kuzitunuku kilabu mbili za Pwani kufuatia mafanikio yao ya kupanda daraja katika msimu uliomalizika hivi karibuni.
I think tayari hii imedhihirisha kuwa kuna talent Mombasa, na zile talent ambazo tunazikuza hapa Mombasa, I think kutakuwa na two options, either watu zile talent zende Mombasa United ama zende Bandari.
Mombasa United ilimaliza katika nafasi ya tatu kwenye ligi ya Super na hivyo kufuzu kupanda hadi ligi kuu ya soka humu nchini kwa msimu wa mwaka 2026 mwaka 2027.
Mombasa United ni among ya zile timu ambazo zimekuwa promoted, na habari za kwamba labda kutakuwa na mvutano wote, it is outside FKF.
It will open opportunities to our players, our homegrown players Mombasa waweze kucheza at national levels. So we'll be also demanding rights for our players to play in the Harambee Stars. We'll be also demanding the right for our players to feature in the junior starlets and all that.
Kwa upande mwingine, Marine Queens ilipanda hadi ligi kuu ya soka ya wanawake humu nchini baada ya kufanya vizuri katika msimu uliopita.